Watu 27 wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama wilayani Kilosa mkoani Morogoro baada ya kufanya vurugu kwa kufunga barabara katika eneo la Magubike, barabara ya Morogoro Dodoma, wakishinikiza serikali kuweka matuta. Tukio hilo limetokea Disemba 29 mwaka 2024 ambapo wananchi hao walishinikiza serikali kuweka matuta kwenye eneo hilo baada ya kijana aliyefahamika kwa jina la Pearson Senyagwa mwenye miaka 20 kugongwa na gari na kupoteza maisha papo hapo. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amehudhuria katika mazishi ya kijana huyo na kueleza kutokana na vurugu hizo mali mbalimbali ziliharibiwa pamoja askari wawili kujeruhiwa. Aidha, DC Shaka amewataka wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi, ambapo amebainisha tayari serikali inafanyia kazi adha hiyo. Ndugu zangu, najua tuna machungu makubwa kumpoteza kijana wetu kwa ajali, lakini sio vizuri kujichukulia sheria mikononi. Niseme ukweli, kwa tukio la jana tayari watu 27 tumewakamata pamoja na gari na dereva aliyegonga, wanasubiri taratibu za kisheria ili wafikishwe mahakamani, alisema DC Shaka. Naye diwani wa kata ya Magubike Abu Msofe amesema siku ya tukio marehemu alikuwa anavuka barabara ndipo dereva huyo akamgonga. Hivyo kutokana na matukio hayo kutokea mara nyingi katika eneo hilo, ndipo wananchi wakafunga barabara kushinikiza serikali kutatua changamoto hiyo. Anasema baada ya kufunga barabara ndipo askari walifika katika eneo hilo ambapo wananchi wakaanza kuwatupia mawe, jambo ambalo jeshi la polisi wakalazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya. Kwa kipindi cha miaka miwili, jumla ya watu 9 wamegongwa na gari katika eneo hili. Serikali ione kilio hiki, waangalie namna ya kusaidia changamoto hii ambayo imedumu katika kipindi kirefu, alisema mmoja wa wananchi ambao walihudhuria katika msiba wa kijana huyo aliyogongwa na gari na kufariki papo hapo.